Nzima. Maruba, sikia, mie naanza na moja. CCM ndiyo chama namba moja, wapinzani kutushusha watangoja. Kwanza niwape habari, wapinzani hawana sifa ya kuongoza serikali. Siwataki katukatu, hawana shukrani, ataufanya kila kitu. Kila kitu tumefanya wapingine. Yaani wananishangaza baada ya kumpongeza mama na watu. Moyo wangu unasita wapinzani kuwapa madaraka. Mama Samia mitano haitoshi, tumpe hata miaka 17. Usiwachane maana watavuruga amani. Ndio maana nasilimisha teja pinzani na habarisha. Wewe ni wewe, kama unapenda Samia nyoosha mikono juu wewe. Nyosha. Nyosha. Haya mama, nyosha mikono. Nyosha mikono.
Wakati mgombea anaingia, tutampungia mikono, bendera, vilemba.
Nyosha mikono. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Nyosha mikono. Weka juu.
Sisi
Weka bendera yako juu. Mama anakuja, weka bendera. Weka bendera juu nisione. Nyosha bendera. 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 Nyosha. Rais wetu ni nani? Samia huyu. Rais wetu ni nani? Kipenzi cha Tanzania. Eti 2025 tunatiki kwa nani? Rais wetu ni nani? Tunatiki kwa nani?
mgombea ndo amewasili katika viwanja hivi.
Haya, nyosha, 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 nyosha. Nyosha mikono, nyosha mikono, usishushe.
Wakati atakaposhuka tutampungia mikono watu wa Lamadi, wananchi wote tutampungia mkono mgombea wetu wa urais Mheshimiwa Dr.
Weka mikono. Weka mikono juu. Weka mikono bendera juu. Weka hivi, weka hivi, weka hivi. Weka bendera yako juu nione.
Samia Suluhu Hassan.
Weka juu.
Barobaro, endelea.
Weka juu nizione bendera. Weka na mikono yako. Weka. Manuva, 1, 2, 3, twende. Hivi kwa mfano, hivi kwa mfano. Ushawahi toa ji kisa tu dawa ya me. Swahilini sheria msumee, amekufa ke nisaidie 500. Niende kwenye mkutano. Kuna wanangu 530 45. Samia tunampa tena mitaa. Kama kweli nyosha mikono. Nasema mama, nyosha mikono, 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 nyosha. 1, 2, 3. Kama una bendera weka juu, una dareki weka juu, una bango weka juu, ulicho nacho nikione, weka juu.
DJ CCM oye! Mgombea ameshashuka, anapopanda DJ weka sauti ya maiki juu. Naomba tupunge mikono kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, watu wa Lamadi. Lamadi oye! Maiki vizuri zaidi. Haya, punga mkono kwa Mama Samia oye! Wana Lamadi oye! Karibu sana ndugu mgombea Samia, tunaomba uweze kuketi na viongozi. Mbele yako Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni wananchi wa eneo la Lamadi, na haya ni mapokezi tu wakati unaingia mkoa huu wa Simiyu. CCM oye! Wana Lamadi mpo? Wana Lamadi, naomba mnyanyue mikono namna hii kwa mgombea urais na mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Wote nyanyua mikono juu namna hii. Dr. Samia oye! CCM oye! Kazi na utu. Mheshimiwa mgombea, haya ni mapokezi. Huu sio mkutano wa hadhara. Hii ni hodi ya kuingia mkoa wa Simiyu. Wana Simiyu, mmempokea mama? Mmempokea mama? Haya, tuliompokea tumuonyeshe mapenzi makubwa mgombea wetu na mama yetu. CCM oye! Baada ya kukaribisha, naomba tuanze kwa dua na sala, na nimkaribishe mchungaji Joseph Abel kwa ajili ya sala fupi. Karibu.
Sala kwa Bwana. Naomba utulivu. Sala kwa Mungu wetu. Imetupasa sisi kumshukuru sana Mungu siku zote Kwa ajili ya kumlinda Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye ni mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Bwana ni mwaminifu, atakulinda wakati wote wa ziara za kampeni.
Ndugu wananchi, naitwa Kanali Bernard Masala Mlunga, kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania lina utaarifu umma wa Tanzania kuwa kumejitokeza baadhi ya watu wanaotumia mitandao ya kijamii kuweka maudhui yanayochochea kuliingiza jeshi katika mambo ya siasa. Aidha, baadhi ya hoja hizo zinatolewa na watu waliopo katika mazingira ya kijeshi, kujinasibisha na jeshi, walioachishwa na jeshi kwa tabia na mwenendo mbaya, pamoja na kujihusisha na siasa na wanaharakati. Kwa mantiki hiyo, Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania linapenda kuutaarifu umma wa Tanzania kuwa linaendelea kutekeleza majukumu yake kikatiba kwa uaminifu, utii na uhodari kwa kuzingatia kiapo chetu. Asanteni.
Tulivu iendelee kutawala katu, utuvushe salama katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu ndani ya nchi yetu. Uzidi kutuimarisha.